Ili swali nimeona niliulizwa na mshikaji wangu. Akaniambia bana Lamata akija naomba umuulize kuhusiana na situation ya ajali aliyoipata Mimi Mars. Najua Mimi Mars ni mwanao, yani unajua nikisema mwanao namaanisha kwamba umekuwa naye kwenye career.
Kabisa.
Na alipata ajali na nini. Mimi sijui nini kinaendelea, yani kwamba bana sasa kwenye movie pale ulikuwa umefanyaje pale? Sasa anakuwa haonekani, kwa hiyo inakuwaje ile role yake na vitu kama hivyo. Hebu tusaidie hapa inakuwa imekaaje?
Unajua matatizo yanatokea kwenye kazi ni mojawapo ya changamoto ambayo tulipata, lakini siwezi kuelezea sana kwa sababu iko ndani ya kifamilia yao zaidi.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi
It's okay.
Mm.
kuelezea kwa kazi.
No, upande huu wa huku hapa.
Ndio nasema hivi ni changamoto za kawaida ambavyo kama mwandishi lazima ujue nini unatakiwa ufanye.
Mm.
Ya, lakini bahati nzuri tunashukuru anaendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Nice.
Ya, hivyo tu. Lakini changamoto ni kawaida. Kwa hiyo lazima utamsafirisha mtu, utafanya nini? Yaani vitu ni vingi unatakiwa ufanye ili bali tu story itembee, kwa sababu story haiwezi kusimama tena.
Oh.
Watu inabidi waangalie.
Mm.
Ya, lakini anaendelea vizuri.
So inavyotokea situation kama hiyo inakuathiri vipi sasa kama director? Yani kama ilibidi ushift nini ili bado i make sense?
Na ndio maana huwa kwenye mfano ukiangalia kazi ninayoifanya hiyo ni kuna matawi mengi kwenye story. Kwa hiyo unakuta ndio maana huwaga tunashauriwa waandishi wawe na matawi mengi ili likitokea tawi moja limepata shida, matawi mengine yanaendeleza story.
Mm. Mm.
Ndio mara nyingi tunafanya hivyo. Lakini ikiwa story labda inamtegemea mtu mmoja, mfano kwenye story ingekuwa inamtegemea Maria mwenyewe mwanzo mwisho, ina maana ni lazima hata kazi tungesimamisha.
Mm.
Ah,
Ingebidi.
Umeelewa? Kwa sababu story unakuta ushangaa hata series nyingi unakuta watu wanacheza ni wawili tu labda.
okay.
Hao ndio wenye story.
Mm.
Sasa hao ikitokea tatizo lolote, ujue hapo kuna kasheshe.
Bwana
Mm.
Ya, kwa hiyo tunavyokuwa sisi kazi yetu ilikuwa ina matawi mengi, kwa hiyo stories zinaenda.
shughuli.
Leo inaweza ikawa ya Maria, kesho ikawa ya Diba, kesho ikawa ya mtu mwingine.
Na napenda una channel out.
Inazunguka.
Yani kila siku unampa spotlight mtu mwingine.
Na ya mtu nafasi. Yes, na ndo kazi yangu ilivyo, yani kila siku nampaga mtu mwingine.